Mdahalo huo umefanyika mjini Nashville, Tennessee, chini ya wiki mbili tu kabla ya Wamarekani kupiga kura Novemba 3, ingawa idadi waliopiga kura ya awali imefikia zaidi ya milioni 40 hapo jana, ikiwa ni idadi kubwa ya wapigaji kura wa mapema kuwahi kufanyika hapa nchini. Suala la kwanza katika mdahalo lilikuwa COVID-19 na Trump alijitetea juu ya namna
Independent for the first time. We don't need all of these countries.
And I ask everyone else to take the pledge.
alivyokabiliana na janga hilo.
It's a worldwide pandemic.
Ni janga lililotokea kote duniani.
We're seeing spikes in Europe, in other places right now.
Ugonjwa umesambaa kila mahali. Tunaona kuongezeka tena ugonjwa huo Ulaya na maeneo mengine mengi.
Akizungumzia nini atakachofanya, anasema huenda kuna chanjo ikawa tayari karibuni, lakini Biden anasema hiyo itakuwa imechelewa kwa Wamarekani 220,000 waliokwisha fariki.
Initially. Anyone who's responsible for that many deaths not remain as president of the United States of America.
Yeyote anayehusika na idadi hiyo kubwa ya vifo hafai kubaki kuwa rais wa Marekani.
Wagombea hao wawili walilaumiana kuhusu ulaji rushwa, Trump akijaribu kumtuhumu Biden kwa namna alivyofanikiwa na mipango ya biashara ya kijana wake Hunter huko Ukraine na Russia.
With no money. I made it clear, and I ask everyone else to take the pledge.
The emails, the horrible emails of the kind of money that you were raking in, you and your family.
Barua pepe zote, barua pepe zilizokuwa na habari mbaya kuhusu kiwango kikubwa cha fedha uliokuwa unapata wewe na familia yako.
And Joe, you were vice president when some of this was happening. The last number of years, tens of millions of dollars
Na Joe, wewe ulikuwa makamu rais wakati haya yote yalikuwa yakifanyika.
because it's
Biden alikanusha vikali tuhuma hizo.
Question is for you.
I have not taken a penny from any foreign source ever.
Sijapata kuchukua hata senti moja kutoka chanzo cha kigeni maishani mwangu.
Tax in China, account with China.
Tumearifiwa kwamba huyu rais alilipa mara 50 zaidi ya kodi nchini China ambako ana akaunti za siri za benki na China akifanya biashara nchini China.
He's running against somebody else. He's running against Joe Biden. I beat all those other people because I disagreed with them. Joe Biden is running.
saving $750.
Trump alijitetea pia akisema akaunti hiyo haikuwa jambo la siri na amefanya biashara kote duniani, akikanusha ripoti za vyombo vya habari kwamba hakulipa au alilipa kidogo sana kodi hapa Marekani mnamo miaka ya hivi karibuni, akisema amelipa kodi awali ya mamilioni ya dola.
I asked them a week ago, I said, what did I pay? They said, sir, you prepaid tens of millions of, so I prepaid my tax, tens over the last number of years, tens of millions of dollars into it. Got a lot of problems, and they have taxes going
R is
Kwa ujumla, wachambuzi wanasema mjadala ulifanyika vizuri, na Jeremy Meyer wa chuo kikuu cha George Mason anasema wagombea wote walifanya vizuri na Biden alimaliza kwa nguvu mwishoni mwa dakika 90 za mdahalo.
that don't worry, we're going to end this by the summer. We're about to go into a dark winter.
The question near the end where they asked him, what would your message be if you win to the people who didn't vote for you?
Suala la mwisho walilomuuliza ni ujumbe gani utatoa kwa wananchi ambao hawakupigia kura pindi ukishinda.
And it was a unifying message that was against all the polarization and toxicity that we see in our politics.
Ulikuwa ni ujumbe wa kuwaunganisha watu kinyume na mivutano na ugomvi tunaoshuhudia katika siasa za nchi yetu.
It should have never happened.
Meyer anasema hata hivyo Trump hakukubali kushindwa, kwani alijua la kufanya, nalo ni kujaribu kumchafua Biden na kashfa kuhusiana na kijana wake.
And I think you owe an explanation to the American. If you look at what he wants to do, you look at his environmental, and you know who developed it?
Kilichobaki hivi sasa ni kupambana katika majimbo karibu 6 yenye ushindani ambayo huenda yakaamua nani atakuwa rais wa Marekani hapo mwakani. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika.